Okay, karibu tena kwenye kipindi chetu cha ujasiriamali. Naitwa Fasadi Mohamed Saranga. Kama hujasubscribe, subscribe leo. Kama huja like, like leo. Kama hujashare, share leo. Kama una maoni utacomment hapo chini. Leo nakwenda kujibu maswali kadhaa ambayo wanafunzi wamekuwa wakiyauliza. Kama kawaida yangu huwa natuma makala mbalimbali za utengenezaji wa sabuni za magadi, sabuni za mche na sabuni za mche kama jamaa. Nakukaribisha kwenye darasa langu la WhatsApp, utajifunza vitu mbalimbali kama vile ubuyu wa Zanzibar, sabuni za mche, batiki, tiles cleaner, vijora, vitu vingine kadha wa kadha. Karibu sana. Swali linasema hivi: mwalimu, rangi sahihi ya sabuni ya magadi ni ipi? Kwa sababu nikitengeneza sabuni zangu zinakuwa za pinki kama hivyo unavyoona hapo. Jibu lake linakuwa hivi: ukiona sabuni yako unatengeneza inatoka rangi ya pinki, ujue umetumia rangi sio ile ambayo inatakiwa kwenye sabuni ya mche. Nikutolee mfano kitu kimoja. Rangi, kila kitu kina rangi yake. Sabuni ya maji na rangi yake, batiki na rangi yake, sabuni ya mche na rangi yake. Kwa hiyo jaribu kutafuta rangi ambayo inaitwa rangi ya mafuta ambayo ina uwezo kuingia kwenye sabuni ya mche. Kwa hiyo ukiona sabuni inatoka ya pinki, haina madhara yoyote, ila muonekano tu ndo hautapendeza. Ila ujue hapo ulikosea kwenye rangi. Rangi uliyotumia inaweza ikawa ya kitu kingine, kama vile sabuni inaweza ikawa kama ya sabuni ya maji ukatumia huku. Hata perfume vile vile. Perfume ya sabuni ya maji ukija kutumia kwenye sabuni ya mche kuna harufu mbaya inajitokeza. Muda mwingine unaweza ukasikia kama mayai yaliyooza. Kwa hiyo jitahidi kutumia vitu sahihi. Kama haufahamu nitafute, nitakufahamisha wapi wanauza rangi za sabuni za mche kwa bei mzuri, mimi nitakuelekeza. Ila hilo ndo sababu kubwa ambayo inakufanya utumie rangi sio sahihi na uweze kupata sabuni za pinki. Sometimes hiyo pinki sio rangi. Sababu nyingine ya kutoka hiyo rangi ya pinki ni aina ya mafuta unayotumia. Ukitumia mawese hujayasafisha, ukichanganya na rangi ya blue inatoka pinki. Kwa hiyo kwenye mchanganyo wa rangi pia ukichanganya hayo mafuta ukiweka na rangi ya blue, inaweza ikawa blue ikawa safi, ile inaweza ikatoa rangi ya pinki. Kwa hiyo na imani hapo umenielewa au umejua rangi gani sahihi ya kutumia. Kwa muonekano hivi huwezi kuzigundua hii ya mafuta, hii ya maji. Ila kwa kuuza dukani mwambie nataka rangi ya sabuni ya mche. Na kama hata wewe haujui, ila mtishie, mwambie kuna za maji mnatuuzia, tunaweka za maji zinatoa pink. Mimi sitaki ya maji, ikitoka tu pink unakuja kunirudishia langu. Mimi nataka ile ya nini? Hata yeye mwenyewe muuzaji anajua huyu anafahamu, kumbe ndio ufahamu. Hapo ndo mara ya kwanza. Asante sana, nikutakia siku njema. Naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise. Ujasiriamali ni ajira. Bye bye.